Mbali ndio nyewe wote mnaunganisha akili
Ajui.
Ila kweli unajua amenikumbusha kisa nilipata ukipitia historia za kina Mkwawa
kwenda
Mm.
utagundua walioangusha ni watu waliokuwa wanachomea mule mule ndani kwa ndani.
Mm.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaambia Wajerumani, bwana mnamtaka Mkwawa anawasumbua
Fanyeni hiki na hiki na hiki.
Yule anakaaga pale mnampita kila siku. Hata historia ya bibi mmoja alikuwa anatumia nyuki pale Singida kuwafukuza Wajerumani.
Mm.
Ukisikiliza mtu wa ndani ndo alienda kuambia Wajerumani, sikilizeni niwaambie, mkitaka wale nyuki
Adui mzuri, yani adui ni mzuri, hamna adui mzuri lakini wanafuu.
Mm.
Pigana naye wa mbali.
anatoka nje.
Ambaye hakujui
Kweli.
Si yule unamuona anatembea anakuja unasema ngoja nikachukue silaha.
vizuri. Mm.
Ila wa ndani upo naye yuko hapa nyuma yako. Unaosha vyombo anakuangalia, sawa okay.
Na anakujua kwamba huyu akishamaliza kuosha vyombo anaingia ndani.
Huyu anapendaga wali maharage huyu.
Hivi ni kwa nini kunakuwa na wenye viti ambao performance yao imeonekana lakini hawataki labda performance ziongee, bado wanatumia nguvu kurejea?
Mm.
Hivi mimi katika kitu sijawahi kuelewa. Hii neno unaosemaga watu kutumia nguvu.
Asi ndo kama hivi, unajua uchaguzi kuahirishwa maana
Kwenye uchaguzi lazima
Hakuna
yake nini?
utumie nguvu.
uchaguzi mwepesi, hakuna.
Kwenye uchaguzi lazima utumie nguvu kurudi. Kwa sababu nafasi uliopo kuna watu wanaitaka. Na hawaitaki kwa sababu wanataka kwamba wewe haufanyi mazuri. Na wao wanataka pia waongozi.
Na wanataka. Na ndio malengo ya kila mtu anayejiita mwanasiasa.
Kwa hiyo na wewe lazima utumie nguvu yako pia kubakia kwenye nafasi yako.
Kuwakumbusha watu kama jamani mimi ndio nimefanya.
Mi nipo hapa.
Kwa sababu siasa hizo yuko mtu ataenda kukuambia hapana, yani hakuna kitu, ni diwani alielekeza.
Hatumaanishi kutumia nguvu kuhujumu uchaguzi, hiyo sio nguvu.
Hapana. Ila kutumia nguvu kueleza kwamba nilifanya. Hiyo nzuri sana. Mbona wanafanya hadi huko serikali kuu?
Okay.
Tumia nguvu kueleza.
Huoni kwamba mawaziri wanaenda wanasema jamani mimi ndio maji. Kwa kweli nimeleta maji. Sikiza si angeona. Yanatokea tu watu wangesema maji yanatoka.
Tuseme tu maji hapa yanatoka basi ni fulani, mpe tena
Lakini watu wanatumia kwa
Nguvu.
nguvu kufanya hivyo.
sababu binadamu wanahitaji kukumbushwa.
Sawa, tuyasikia yaliyotokea Mapinga kule Bagamoyo na malalamiko ya wapiga kura na wagombea.
Zikitaja kuwa vurugu.
Ni vurugu.
Safi. Hapa ni CCM Kibosha Pwani. Mambo yalikuwa hivi.
Chama chao watukandamiza, siwataki hata kuwaona, siwataki na wanakita inawaonesha wote wapo hapo, wote wabaguzi wanaiba kura pisha mlango wa nyuma, tunapambana nao huko huko.
Kama kamati ya siasa ya tawi tukishirikiana na kamati ya siasa ya kata, tukishirikiana na kamati ya siasa ya wilaya, tunatangaza kuahirisha uchaguzi huu mpaka mtakapotangaziwa.
CCM.
Kwa hiyo naomba utulivu, naomba ustahimilivu, wagombea muendelee kuwa na utulivu, busara na hekima mpaka mtakapotangaziwa tuje, lakini tusionyeshe tena picha hii. Na utaratibu utatangazwa upya, kila mtu apate kufahamu uchaguzi utafanyika vipi na utaratibu utafatwa na uchaguzi utasimamiwa vile tutakavyotangaziwa. Kwa hiyo kuanzia sasa uchaguzi umehairishwa. Asante.
Lengo letu ni kuleta maendeleo katika kata yetu, hususan kitongoji cha Udindivu. Kwa sasa tumefikia hatua kwamba maendeleo tuliyokuwa nayo tunashirikisha wananchi na hawa wachangia nguvu zao kwa ajili ya maendeleo ya kitongoji chetu. La kwanza kabisa ambayo imeweka msingi na muhimu ni barabara ya kutoka Mapinga kuja Udindivu kuelekea Changowela. Barabara hii imekuwa ni tatizo kubwa kwa wananchi na inafifisha maendeleo na uchumi wa wananchi.
Siwataki chama chao watukandamiza, siwataki.
Haya, hayo ni ya huko Bagamoyo Pwani Mapinga huko. Na hayo ambayo umeyasikia.
Zoezi likaahirishwa mpaka until further notice.
Mpaka watakapoitwa tena. Mmoja anasema hapo wanaiba kura wapisha mlango wa nyuma. Jamani, kura ya maoni tu unaiba.
Ngukani tena sio ukweli.
Alafu ili
Kifika kura sasa yenyewe yenyewe
Ndio nimeona hapa mtu kaandika hivi.
kwamba kura ya maoni inaibiwa.
Maoni tu mmeibiana nyinyi.
issue ni kwamba hivi hii inatokea chama tawala peke yake.
Iko maeneo mengi. Labda kama kwingine hawafanyi utaratibu kama huu.
Kuibiana kutokuridhika.
Yani nazungumzia current situation, kinachoendelea sasa hivi kwenye masekeseke ya kumpata yule atakayesimamisha bendera. Inatokea chama.
Sasa kwingine hatujapata bado ripoti.
Vyama vingine vimeshaanza kura za maoni kimya kimya, au wanakuja kukutana nazo tu.
Mara mwisho nilimsikia Mnyika akinini akisema michakato ya ndani inaendelea.
Nakumbuka akaruhusu tu waanze kuchukua fomu na nini waanze kuwania. Tutafuatilia kwa sababu bado tuna muda hapa wa kufuatilia na kujua wala hata kesho kujua vyama vingine pia vina mchakato gani wa kupata wagombea na wao wanaendeleaje kwenye vyama vyao, kwa sababu haya mambo haya mtu tunajua kila mtu anafanya nini kwake. Hii ni ya Chama cha Mapinduzi, na umeona maeneo mengine nimeona wanatangaza washindi, maana yake zoezi linaendelea.
Lakini kwenye maeneo ya changamoto kama hayo ndio hicho ambacho kimetokea. Tutampata pia kia Chumvi kama tukimpata, tujue pia Kiteto na yeye alikuwa na ripoti yake, mambo yalifikaje huko na watu yakaibuka tena kama haya, tutafahamu.
Mambo yalifikaje huko tena Kiteto?
Lakini mjadala ndio huo kwamba jamani, kura za maoni tu mnaanza
Hamna uchaguzi mwepesi.
kuvurugana. Hata kusema tu jamani, toeni maoni.
Hata kumchagua mtu hapo ndani. Hata kwenye familia tu kumchagua mtu atakayesafiri kwamba jamani, sasa hivi mtabidi muende mkatembee huko Dar es Salaam. Nani atasafiri? Uchaguzi wa kumchagua yule ni mgumu. Na fitina mnawekeana hapa na
Sawa, tunaye Mohamed Chumvi pia kutokea Kiteto Manyara, naye pia tuambie kulikuwa kuna jambo gani, kulikuwa kuna hali gani?
Kiteto Manyara. Huku na huku. Mohamed Chumvi ambaye vile vile yuko na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kiteto muda huu. Chumvi za asubuhi bana.
Salama kabisa, habari za asubuhi ndugu yangu.
Tuko vyema ndugu yangu. Harakati?
Mungu mwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mheshimiwa mwenyekiti, na wewe karibu sana, ujitambulishe majina yako.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Hasani Losioki, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kiteto.
Asante sana sana. Ehe, Chumvi, kunani tena?
Naam.
Na uko vipi?
Si huku bwana ni salama, lakini kubwa zaidi tu ni kwamba jana kulikuwa na ule uchaguzi uliokuwa unafanyika, wanasema uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na katika uchaguzi huu bwana, nikwambie yako mambo ambayo yametokea hapa.
Niambie.
Moja, kuna watu wanayeshikiliwa na kikosi cha kuzuia na kupambana na rushwa kwa maana ya kufanya udanganyifu fulani hivi. Lakini la pili, kuna watu walishikiana fimbo, kwa maana huku kwetu wanaita kuchapana, walichapana fimbo, ikawa ile amulia amulia huko kwenye vituo vya kupigia kura huko. Sasa bahati nzuri hapa tunaye mwenyekiti wa CCM, ni miongoni mwa waliokuwa wanaamulia hiyo vita ya watu kuchapana chapana huko, lakini pia hata ile sakata la wengine kukamatwa na PCB kuhusiana na hicho ambacho nimekisema. Mwenyekiti, karibu. Kwa ufupi sana, unaona uchaguzi huu ambao umefanyika una tofauti gani na chaguzi zilizopita?
Kwanza unajua uchaguzi wa chama chochote kikubwa huwa unakuwa kuna mvutano mkubwa sana, lakini uchaguzi wa safari umekuwa ni tofauti kwa sababu umekuwa na mwamko mkubwa mno, kwa sababu kipindi cha nyuma tulizoea unakuta nafasi hizo wanazogombea za serikali za vijiji, mitaa, vitongoji, unaweza kukuta hata maeneo mgombea ukakuta ni mmoja au wawili, lakini maeneo mengine kwa kipindi hichi mwamko ulivyokuwa ni mkubwa, unakuta nafasi moja ya kitongoji unakuta kuna wagombea mpaka 7, wengine 6. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mwamko wa safari umekuwa ni mkubwa kupita kiasi, lakini kwa kuwa pia tumejitahidi kusimamia demokrasia ya kweli ndani ya chama chetu, pia imepelekea kuona kwamba sasa watu wakiingia, nadhani kila kitu kitakaa vizuri.
Sawa.
Kwa mvutano umekuwepo maeneo mengi kama alivyokuwa anasema. Kwa mfano kwenye kata ya Paritimbo kuna kijiji kimoja kinaitwa Paritimbo, kwa kuna mvutano mkubwa, wagombea wana watu wengi, kila mmoja ana sapoti kubwa ya wanachama.
Du.
Kwa hiyo mvutano ulikuwa ni wa kawaida tu. Kama nimemsikia Chumvi hapa akisema watu walikuwa wanataka kuchapana, nikaamulia chaguzi kama hizi unakuta jambo la kawaida sana kukutana na kuwa na miamko ile ya kisiasa, na hasa katika kituo fulani ikatokea kiongozi mkubwa kwa level wilaya amefika kwa ajili ya kutatua changamoto fulani fulani. Kila mmoja anajaribu kutunisha misuli na kujiona kwamba yeye anafaa zaidi kuliko mwingine, lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu, uchaguzi ule umeenda salama na umeisha salama, kupokea matokeo muda sio mrefu.
Na mshindi kapatikana. Matokeo kumbe atakuja chap chap.
Matokeo yatakuja leo.
Mwenyekiti bwana, maswali ni mengi na hata Chumvi anajiuliza na Exaudi hapa. Hizi nafasi watu hawalipwi mishahara. Kwa nini sasa wanajitokeza hadi 7? Hivi kuna manufaa kiduchu fulani hivi eh? Tena hicho ni kitongoji eh?
Eti Samson unasema kiduchu. Hebu sikiliza. Mwenyekiti unasemaje?
By the way, hizi nafasi huwa watu walipwi mishahara, lakini kuna kaposho tu kwa kawaida ka shilingi 10,000 kwa mwezi. Lakini kwa sehemu kubwa
Chumvi anaguna nini?
huku kwetu kuna watu wanapenda hizi nafasi kwa sababu ya heshima tu.
Eh?
Unajua kuna wakati Mungu akakujalia ukapata kaeneo fulani, hata kama ni kadogo kutawala, ni heshima kubwa.
Mwenyekiti yani ile.
Lakini bila kumung'unya maneno, Samson sikiliza.
Naam.
Wewe kama wewe hujui. Iko hivi.
Hao watu ukitaka ugombane nao mtoe kwenye hiyo nafasi, lakini hawalipwi kabisa. Na hata hiyo shilingi 5,000 au 10,000 anayesema mwenyekiti anasema tu, lakini inaonekana hao ndio wanakuaga na pesa nyingi zaidi kuliko hao walioajiriwa. Mwenyekiti, bila kutumia maneno, hao ndio wanaouzaga ardhi hao.
Yaani hilo siwezi kudhibitisha sana, lakini mara nyingi Waswahili wanasema unakula unapofanyia kazi.
Unakula unaposhinda.
Ila katika hali ya kawaida kwa kweli, kwa huku kwetu kwa sehemu kubwa nadhani Chumvi wewe ni mwenyeji. Huku kwa mfano kwa jamii ambazo zina vurugu ni jamii za kifugaji. Kama nadhani unafahamu yale maeneo yenye vijiji, sehemu kubwa jamii yake ni wakulima. Hujasikia vurugu kubwa. Na wafugaji sisi kwa kweli kiasili tunapenda madaraka, tunapenda kuheshimika. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji tu watu wakapelekana mpaka mahakamani kwa ajili ya kutafuta haki.
Sasa Sam, ukitaka kupata kiwanja cha kujenga umuone mwenyekiti.
Kwa kweli.
Ukitaka kuuziwa gari muone mwenyekiti.
Hata.
Ukitaka kuuziwa mabati muone mwenyekiti. Lakini kwenye haya mahusiano mwenyekiti ana pasenti.
Ndivyo hivyo. Na huyo ni mwenyekiti tu wa hapo. Hujataja mwenyekiti pale Babati mjini pale. Tozo ya takataka nini na nini. Bana, mambo bana, mambo.
Sasa mshahara wa nini? Mshahara wa nini?
Mshahara ni. Sawa, kwa hiyo ni hali Chumvi, kwa hiyo mwisho wa siku uchaguzi ukafanyika, si ndio hivyo?
Mwenyekiti una maslahi bwana.
Chumvi, mwisho wa siku uchaguzi ukakamilika. Chumvi.
Hey.
Kwa mwisho wa siku uchaguzi ukakamilika.
Pamoja na lakini kuna wale wanaoshikiliwa na polisi na TAKUKURU. Hao jamaa wanaambiwa kwamba walitengeneza control number za baadhi ya watu hapo wakawapa baadhi ya watu ili wakapige tu kura. Sasa
Ni kweli hizo taarifa zipo, lakini kwa taarifa ambayo nayo inasemekana ameshikiliwa mtu mmoja kwa ajili ya kuonekana kama vile ana namba bandia au ametoka sehemu moja kwenda kupiga kura sehemu nyingine. Lakini mpaka sasa bado haijadhibitika, maana ipo timu ya uchunguzi. Na uzuri wenzetu wa TAKUKURU huwa wanatusaidia kupambana na masuala ya rushwa, ama kwa namna moja ama nyingine, kama kuna watu wanataka kutumia nafasi hiyo kwenda kuvuruga uchaguzi, kwa hiyo wao pia wanatusaidia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa sababu wako chini yao, mimi sina cha kusema, tunasubiri majibu kutoka kwao kama hilo jambo ambalo wanalifuatilia lina ukweli kwa kiasi gani, maana kuna malalamiko yalionekana kwamba kuna watu wanatoka mtaa mwingine kwenda kupiga kura mtaa mwingine.
Sawa sawa.
Na wale waliopigwa ngeu,
Halo?
na wale waliopigwa ngeu uliokuwa unaamulia,
Hawakupigwa ngeu, by the way ni katika hali ya kutunishiana misuli tu kawaida wa kupigana.
lakini uliamuliwa.
Na
Uliamulia.
kwa maana kutumia hekima tu ya kuambia wachene, wala hakuna sababu ya
Hivi alikuwa ni diwani na mwenyekiti. Sasa diwani alikuwa anatafuta nini pale wakati yeye hakuwa anatafuta?
Hapana. Ni kundi tu la baadhi ambao wanapinga mwenyekiti aliyokuwepo aliyokuwa amemaliza muda wake, na baadhi ya kundi pia ambalo linamuunga mkono mwenyekiti aliyomaliza muda wake. Kwa hivyo vitu ni vya kawaida sana kwenye uchaguzi. Lakini mwisho wa siku pamekuwa salama na hakuna taarifa zozote za kuripotiwa ambazo kuna labda kuna uvunjifu wa amani.
Bwana Chumvi, tunakushukuru ndugu yangu.
Bwana, mimi nikushukuru Bwana Samson, haya ndio leo tokea hapa Kiteto. Mimi namshukuru pia na Msakatonge hapo.
Mheshimiwa mwenyekiti. Labda mwenyekiti, hebu nisaidie jambo moja. Hivi ukweli ni kwamba wenye viti wanaomaliza ambao washamaliza muda wao huenda wana vita sana, kwa sababu unajua kuna watu wanahitaji tathmini.
Ndio.
Wewe umekaa miaka 5, umefanya nini toka 2019, si ndio?
Yes. Yeah, kwa kweli wale wanaomaliza muda wao wanakuwa na maswali mengi sana kwa jamii, kwa sababu ukishapata mitano tunafanya tathmini kama unavyosema, kujua umefanya nini ndani ya kipindi chako. Lakini pia kama unavyofahamu jamii yetu ilivyo, watu wanaweza kasahau kila kitu ulichowaambia, wanaweza kasahau kila kitu ulichokifanya, lakini kama huwezi kusahau namna ulivyowafanya wao wajisikie. Kwa hiyo kuna Kuna baadhi wengine wamekuwa ni viongozi lakini wameshindwa kujenga mahusiano ya karibu na jamii iliyowachagua.
Okay.
Kwa hiyo mambo ni mengi. Sasa tunapoingia uchaguzi huu unakuta watu wengi wanajipima katika mambo mengi mno. Kwa hiyo akiona kama kulikuwa kuna madhaifu, ndio maana unakuta kuna kitongoji unakuta watu wanaingia 7, 5, 4. Nifika kwamba wanakuwa hawana imani sasa na yule aliyokuwa madarakani.
Kwa mtazamo wako, ukijaribu kuangalia viongozi waliomaliza muda wao watatoboa kwa asilimia kubwa ama watu wategemee changamoto mpya?
Nadhani kuna wengine hawatatoboa na kuna wengine watatoboa. Wale waliofanikiwa kufanya kazi nzuri na wananchi wakaendelea, kama bado wanaendelea, wakaendelea kuwa na imani na wao, yeah, wanaweza wakatoboa wengi, lakini pia kuna lazima kutakuwa kuna picha na nani mpya nyingi. Kwa mfano kama hapa mjini tayari sasa hivi tuna wenyeviti takribani wa tuseme ni kuna kama watatu hivi kwa mitaa ya hapa mjini. Kwa mfano pale Bagamoyo, kata ya Bagamoyo kuna mtaa mmoja wa Jangwani, kuna mtaa mmoja wa Msakasaka, kuna mtaa mmoja wa anapoishi Chumvi mwenyewe, wazazi wake anapoishi hapo mtaa wa Silangaa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tayari tumeshapata sura mpya tatu.
Na wale waliomaliza hivi wapate hata kiinua mgongo hata 10,000 10,000.
Wewe Samson, unanikosoa mimi.
Mtangazaji, kwa kweli kiinua mgongo hakipo, muda ukishaisha ndo muda wako umeisha.
Hamna, asante.
Wataacha kuuza viwanja. Haya bana.
Haya, asante.
Sasa Sam bana, kuna jambo hapo.
Eh,
Haya.
kwa sekunde.
Achilie hili swala la kiinua mgongo, tumalizie tu na hili kwamba uchaguzi huu ulikuwa na sura ya kupanga safu hasa kwa wale madiwani ambao wanakusudiwa kuendelea kuwa sasa inaonekana wanayechaguliwa kama diwani amepanga kwa watu wake fulani hivyo wawepo, hao ndio watakaye kuwa msaada kwenye yeye kuendelea kuwa madarakani.
Yeah. Haya, kwa
Mheshimiwa, ulilizungumza hili kwa ukali sana kwamba madiwani wanapanga safu na ndio kilichopelekea pia hata hii watu kushikiana fimbo. Hili hujalizungumza mwenyekiti, au una hofu?
Hofu sina.
muda wangu umeisha.
By the way, hilo jambo limekuwa
Muda umeisha eh?
Eh.
Basi sisi tukushukuru bana.
Mwenyekiti, tutakusaka baadaye bwana. Tunajua wewe unalipwa, tutakutafuta.
Hivi analipwa na nani?
Huyu ni mwenyekiti wa wilaya CCM.
Haya, ni
Katibu ndo analipwa.
Asante sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kweli.
Kazi.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
Tunarudi.